Amina.
Nao maandiko inasema hivi. Nataka tusonge mbele kidogo, acha nipumzishe Cornelius. Mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme. Haleluya.
Amen.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli hayo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Haleluya.
Amen.
Wakasema na gani? Maandiko inasema wakatafuta jinsi ya kumshtaki Dario, lakini wakakosa. Kuna wakati watatafuta maneno watakosa katika maisha yako, lakini haimaanishi ya kwamba wakikosa watakuacha. Maandiko yanasema kwamba mtu anapojaribiwa anajaribiwa na kitu ambacho yuko karibu, yuko nacho karibu. Leo hii Apostle Sammy siwezi jaribiwa na vyombo za ikulu ya kanisa, vyombo za ikulu ya nchi ya Kenya, kwa sababu mimi sifanyi katika ikulu ya Kenya. Lakini ninapojaribiwa nitajaribiwa na vyombo za nyumbani kwangu na vyombo za kanisani mahali hapa, kwa sababu hapo ndipo mimi niliko. Hauwezi jaribiwa na vitu ambazo ziko mbali na wewe. Maandiko inasema namna hivi ya kwamba wakasema hivi, Danieli hatuwezi pata kitu katika maisha yake. Unapokuwa karibu na wenzako, unahitaji kuwa makini sana kujua watu ambao unakaa pamoja nao. Unapofanya kazi katika shule ama katika hoteli ama mahali popote, hapo ndipo utakapojaribiwa. Unafanya kazi kwa kama nyongeza, akiwa ni mechanic, akiwa ni mtu wa magari, atajaribiwa katika magari. Ukifanya katika hoteli, jinsi mwanangu Lilian, utajaribiwa katika hoteli. Ukifanya katika mochari, utajaribiwa katika mochari. Ukifanya katika ikulu, utajaribiwa katika ikulu. Ukiwa ni askari, utajaribiwa na mambo ya uaskari. Hautajaribiwa ukiwa ni askari, utajaribiwa na mambo ya uwalimu. Kwa sababu gani? Mtu anajaribiwa na vitu ambazo ziko karibu na yeye. Maandiko inasema namna gani? Ya kwamba wakasema hivi, hatuwezi mpata Danieli na kosa lolote. Hakuna vile tunaweza mpata katika mambo haya isipokuwa tumpate katika mambo ya sheria ya Mungu, kwa sababu hapo ndipo moyo wake uko. Moyo wake unakaa katika sheria za Bwana. Moyo wake unakaa katika nyumba ya Bwana. Heri watu ambao mioyo zao zinakaa katika sheria za Bwana, wanampenda Bwana katika mioyo zao, wanatembea na Bwana katika mioyo zao. Hata wakati wa majaribu watajaribiwa katika nyumba za Bwana, naye Bwana atawasaidia. Haijalishi maadui zako watakuja katika njia gani, Bwana yuko mahali pale, atakusaidia katika njia zako. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba malaika wa Bwana hutengeneza matuo kuwalinda wanaomcha Bwana. Afadhali wakutafute katika nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba Tobias wakamtafuta, na Tobias wakakuja wakatengeneza njama, wakamtafuta Nehemia, wakasema Nehemia kwamba toka katika ukuta ukuje katika nchi tambarare tuweze kuzungumza pamoja na wewe. Naye Nehemia akawaambia kwamba siwezi ondoka katika nyumba ya Bwana, wacha nikae mahali hapa. Kama mna jambo kujeni tuzungumzie mahali hapa. Naamrisha kuanzia leo, maadui zako wote, yeyote ambaye ana jambo katika maisha yako, yeyote ambaye anakutafuta katika njia zako, na muamrisha hata kupata nje tena, atakuja kupata katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hapo ni nyumbani kwenu. Hapo ndipo majeshi wa Bwana wanakupigania wewe, hapo ndipo malaika wa Bwana wanakupigania wewe. Wakitaka kutuma majini yanakupata katika nyumba ya Bwana. Hapo kuna moto wa Bwana utaenda pamoja na wewe. Ni nani anayefuata katika hatua zako aingie katika nyumba yako? Hawezi kupata mahali pale. Wewe unakaa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema ya kwamba Danieli hatuwezi mpata mahali pengine isipokuwa katika sheria za Bwana. Kumbe kila mahali unaweza patikana. Haimaanishi ya kwamba ukiwa tu nje katika usharati ndio utapatikana tu. Hata katika nyumba ya Bwana kuwa makini, utapatikana mahali pale. Unahitaji kuwa makini katika uimbaji, unahitaji kuwa makini katika uombezi. Watu watasema namna gani? Siku moja tulikuwa mahali fulani tukapata kwamba tulikuwa na mke wangu, tukapata kwamba wakati wa harambee wakisema kwamba praise and worship wote lazima utoe shilingi 50 ndio ufanye nini?
Ndio ukuje kwa ndio uchukue microphone. Mama mmoja akalia sana. Kwa sababu gani? Anatamani kuimba na hana hizo pesa. Kwa hivyo anakasirika, anakuwa na hasira kwa sababu ya hilo jambo. Anapojaribiwa, anajaribiwa katika mambo ambayo anayapenda. Yeye ni praise and worship, anadhani kwamba unapokuwa katika nyumba ya Bwana hauwezi jaribiwa. Utajaribiwa katika nyumba ya Bwana, utajaribiwa nyumbani kwenu, utajaribiwa kazini. Hakuna mahali makwazo itakosa kukuja mahali hapa. Utapata kwamba unaimba wanakuja kusengenya. Utapata kwamba saa zingine unakuwa mwombezi, unapoomba sana ndipo wanasema kwamba unajifanya ili uweze kuonekana. Nimekuja kusema pamoja na wewe ya kwamba hata kama majaribu yatakufuata katika nyumba ya Bwana, kuna Mungu atakusaidia wewe, kuna Mungu atakulinda wewe. Watakufuata nyumbani kwenu, wengine watakungoja siku ya sherehe wakutukane kwa sababu ya Mungu ambaye unamwabudu. Wengine watakungoja katika kazi wakutukane kwa Mungu ambaye unamwabudu. Nasema namna gani? Huyo baba ambaye unamwabudu, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake, naye atakuwa mwaminifu kwako. Hataacha njia zako, atatembea pamoja na wewe wakati wa shida, atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya. Nazungumza juu ya ramani za uovu ama za kuzimu. Na ninapozungumza juu ya ramani ya kuzimu, ina maana ya kwamba huu ni mchoro ambao umetoka kuzimu. Kwa hivyo mchoro wote ambao unatoka kuzimu ni mchoro ambao ni tofauti. Nataka niende na vitabu viwili vyote kwa pamoja. Nataka tukuje na wewe katika kitabu kingine. Nataka niende na vitabu viwili nikitembea nazo zote pamoja nikizilinganisha. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 21. Sikiza hii nayo inasema namna gani? Nazungumza juu ya Danieli na nazungumza juu ya mwingine mahali hapa. Ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahab akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na dhamani yake. Haleluya. Ahab na Naboth. Naboth amepanda shamba, shamba lake lina mizabibu mizuri, lakini si mizuri tu, walisema tu ni mizabibu, lakini makosa ni kwamba liko karibu na shamba la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Limejengwa, limekuwa karibu na nyumba ya mfalme. Ina maana ya kwamba watu wakiingia mahali pale wanaangalia mfalme, wanasema hivi, mfalme uko na mizabibu mingi. Mfalme anawaambia hapana, si yangu, ni ya kijana fulani kanaitwa Naboth mahali fulani. Naamrisha kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mahali kuna wafalme na wewe vitu zako zikuwe mahali pale. Katika nyumba za wafalme na wewe uwe mahali pale. Katika nyumba za watu waliofanikiwa katika Eldoret na wewe uwe ndani yake. Katika nyumba za watu ambao wanazungumzia mambo ya kusonga mbele na wewe uwe sehemu ya watu ambao wanazungumzia mambo ya kusonga mbele, bila na kutoa katika nyumba za umbea, nyumba za watu ambao hawana jambo, hawana ajenda katika mji wa Eldoret, nyumba za watu ambao hawawezi songa mbali, na kutoa ndani yake kuanzia leo, na kutenganisha na watu wa maneno matupu ambayo hayana mwelekeo katika maisha yako, yakaondoke kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Naweka roho ya kusonga mbele ndani yako, roho ya kutafuta mambo ambayo yanahitaji watu wa kusonga mbele, roho ya uchu wa kuweza kujenga katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Now, Biblia inasema kwamba Naboth ana mizabibu, lakini mizabibu zake ziko karibu na nyumba ya mfalme. Mfalme Ahabu akamwambia hivi, Naboth, nataka ufanye jambo moja, ya kwamba unipe. Ahabu hakuja na ubaya. Nataka upate statement. Ahab hakuja na neno lolote mbaya. Alimwambia Naboth hivi katika uzuri na undugu, ya kwamba nataka unipe hili shamba, mimi nilifanye nipande mboga kwa sababu liko katika mlango wangu, liko katika shamba langu, nipande mboga mahali pale, na nitakapopanda mboga mahali pale, wewe nakubadilishia shamba, Na kupeleka mahali nikupee shamba nzuri zaidi ya hili. Kwa sababu gani? Unaachia shamba lako. Sasa mimi nikupee nzuri zaidi ya hili, na kama unaona ni vibaya, basi tuzungumze dhamani ya hili shamba, tuhesabu mizabibu zako, tuone kwamba inagharimu pesa ngapi, nikupee hizo pesa. Katika maneno mengine, Ahab hana nia ya kumnyang'anya, lakini ana nia ya kuchukua. Haleluya! Kuna mambo mawili nataka unipate. Hana nia ya kufanya nini? Lakini ana nia gani? Yote ni moja. Ijapokuwa na nia ya kunyang'anya ama ya kuchukua, lakini after all kutoka mahali pale hautakuwa nayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utakuwa na marafiki watakuongelesha lugha ambayo ni soft, lakini bado ni kunyang'anywa tu. Watakuongelesha lugha ya kupembeleza, lakini bado ni kunyang'anya tu. Lazima ukuwe mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo akamwambia kwamba mimi nataka tu unipatie, alafu nitakupea shamba lingine, lakini katika mambo yote ni kukunyang'anya. Nasema kwamba kila njama yoyote ambayo inatengenezwa, mambo mengine yanaanzaka madogo madogo, kumbe ni mchoro, kumbe ni map. Tayari kuna mtu ameanza kufuata map. Wamemwambia kwamba katika hii kujenga nyumba ambako unajenga, ili kabla haujaanza kuchimba mjengo, kwanza anza kuchonjoa chonjoa, anza kufyeka fyeka tu vitu, anza kuondoa. Unaona mtu anafyeka fyeka tu vitu, unadhani ya kwamba ni kufyeka anafyeka, kumbe target ni wewe. Unaona anapitia pitia mbali, unaona tu salamu salamu, kumbe target ni wewe. Unaona anakula pale, anakuja kwa mama Sidi anakula chakula mara tatu, unadhani kwamba ni kukula chakula, kumbe target ni pesa zako. Unadhani unaona mtu anakuja anakaakaa katika nyumba yako, kumbe target ni nywele yako, kumbe target ni macho yako, kumbe target ni mikono yako, kumbe target ni biashara zako. Wewe unadhani ya kwamba ni mtu anachonjoa chonjoa. Nasema namna gani? Haijalishi watakuja katika njia gani, Mungu anaenda kuexpose katika maisha yako ya kwamba leo utawajua wote. Haijalishi ni mapu gani ambao wanakuchorea. Kuanzia leo naamrisha kwamba kila mapu za kuzimu ambazo walizichora katika maisha yako, naanza kuziondoa kuanzia leo, ziondoke kuanzia leo, zikuachie kuanzia leo, na haribu hizo mapu zote, kila michoro za kuzimu walikuchorea. Unapata kwamba kazi ya mapu ni hii. Unapata kwamba tukio linatendeka, unapata kwamba tukio linatendeka, mlikuwa katika gari mnatembea, magari zinakuja zinagongana, mtu mmoja anakufa ndani yake, mnadhani ya kwamba ilikuwa ni bahati mbaya ikagonga upande wake. Haikuwa bahati mbaya, ni map ilichorwa. Kuna mchoro sasa, ni map ilikuwa inafuatwa ya kwamba itaenda namna hivi, alafu gari litakuja itakapomgonga hapa ndipo itakapomtolea. Naboth anaambiwa namna hivi ya kwamba nataka shamba lako, lakini ni katika njia mbili, ya kwamba aidha nikubadilishie shamba lingine ama nikupee pesa, lakini zote zote zinamwelekeza katika njia moja ya kwamba hatimaye shamba hili utaliachia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kama unaposoma mbele ya kwamba napo, acha nisonge mbele kidogo tu, alafu ndio nishikanishe haya maneno yote pamoja. Biblia inasema mna hivi. Nataka unipate vizuri. Naboth akamwambia Ahab, Bwana apishe mbali nikupee wewe urithi wa baba zangu. Bwana afanye nini? Apishe mbali. Yaani anaapa, ana forbid, anasema ni mwiko. Bwana apishe mbali. Sema kuanzia leo, Bwana apishe mbali kwa yeyote anayetaka urithi wangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tulitoka mbinguni, tulikuja kutawala mahali hapa, na mimi nina urithi wangu. Bwana apishe mbali, nimpee mtu urithi wangu. Haleluya! Sisi tuna urithi wetu. Ni nini kilisababisha Naboth anakataa? Kumbe Naboth hakukataa tu kupeana shamba. Kitu kinachokataa, kitu ambacho Naboth anakataa mahali pale kupeana ni urithi wake. Hana shida na shamba, hana shida na magari, hana shida, hana kazi, hana shida na chochote. But the problem ambayo Naboth anapatana nayo ni kwamba wanataka kupeana urithi wake, wanataka kuchukua kile ambacho amekirithi. Tulitoka mbinguni kuja kurithi mahali hapa. Ulitoka mbinguni kurithi kazi yako, ulitoka mbinguni kurithi ndoa ambayo uko ndani yake, ulitoka mbinguni kurithi mke ambaye uko naye, ulitoka mbinguni kurithi mume ambaye uko naye, ulitoka mbinguni kurithi mali ambayo uko nayo. Lakini Mtu anatokezea mbali anakuambia iwe ni kwa kupenda, iwe ni kwa kununua ama kwa kubadilishana, lakini ichukue urithi wako. Bwana abishe mbali ya kwamba hizo ramani zote ambazo wamezichora, yani katika mambo yote ambayo wanafanya, kumbe ni ramani imechorwa. Naboth haelewi nini kinaendelea mahali pale, lakini wamechora ka kitu katika siri. Wanamwambia namna gani Naboth, kuna asali mahali hapa, wanakulambisha asali unapolamba, lakini kumbe ndani yake kuna sumu, ni kukufa utakufa tu. Bwana abishe mbali katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba urithi wako hautapeana. Urithi wangu mimi sitapeana. Mtu mmoja njaa ikamshinda, anapotoka katika mawindo akasema, inanipasa nini kuwa na firstborn? Wacha nipeane urithi wangu kwa sababu ya dengu. Nasema Bwana apishe mbali, iwe ni kwa sababu ya njaa ama iwe ni kwa sababu ya nini. Bwana apishe mbali, urithi wangu mimi sitapeana. Nimekuja Eldoret kutawala, nimekuja mahali hapa, nimeinuliwa mahali hapa, ya kwamba nitasonga mbele, ya kwamba nitakuwa mtu wa kimataifa, ya kwamba watu watakuja kunitazama, ya kwamba natoa siri na kufumbua mafumbo ambayo yameshinda ulimwengu kufunguliwa. Bwana apishe mbali, ya kwamba haijalishi yeyote na mapu ya aina gani waliichora, kama ni gani mtoto mdogo, ama waliichora wakati nimezaliwa, waliichora wakati nilipanda gari nikija Eldoret, ama waliichora wakati nimeingia Eldoret. Bwana apishe mbali. Hakuna mtu atachukua urithi wangu, hakuna mtu atachukua watoto wangu, hakuna mtu atachukua mke wangu, hakuna mtu atachukua mume wangu, hakuna mtu atachukua mashamba zangu. Kazi yangu ni kazi yangu, huduma yangu ni huduma yangu. Alichonipea Baba hicho nitabaki nacho. Bwana apishe mbali, haijalishi ni kwa waganga ama ni kwa wachawi, haijalishi ni majini ama ni watu waliokufa. Bwana apishe mbali katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Naboth anasema maana gani? Bwana apishe mbali. Katika maneno mengine, urithi wangu siwezi fanya nini? Siwezi upeana. Kuanzia leo na mimi siwezi peana urithi wangu. Ukitaka wewe upeane, lakini mimi siwezi peana urithi wangu. Urithi ambao nilikuja nao, ambao Mungu alinipea mahali hapa, Mungu alinipea kutawala, na maandiko yanasema hivi, na nitakuja.